Hii ni Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na leo nina taarifa inayomhusu Dr. Alphonse Chandika ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin William Mkapa ya hapa mkoani Dodoma. Kubwa zaidi, Dr. Alphonse Chandika amepata time ya kuzungumza na baadhi ya wagonjwa lakini pia wageni mbalimbali ambao wanafika katika hospitali hiyo kwa ajili ya kupatiwa huduma. Alilosisitiza ni kuhusiana na umuhimu wa chanjo ya COVID-19.
Niwaombe, tukishazungumza sisi wataalamu pia, sisi hatuko kwenye swala la siasa, hatuendi kwa upepo wa kisiasa, sisi ni wataalamu. Kwa hiyo mkishatuona tumezungumza, naombeni mtuelewe. Kwa sababu gani? Sisi ndio tunaowatibu, ndio tunajua mtu akiugua anakuja na hali gani, si ndio? Si mtu akiugua anakuja hospitalini, tunajua mtu akipata huu ugonjwa anakuja na hali gani. Kwa hiyo niwaombe sana, tusipoteze muda, tuchanje, si ndio ndugu zangu? Kama hujachanja tufanyeje? Na mimi nategemea kabisa hapa, kama mtanielewa, sitarajii nipate chini ya watu 10 ambao wataenda kwenye kibanda pale kuchanja. Najua baada ya hapa natarajia si chini ya watu 10 tukachanje pale. Nazungumza hili nikiwa na ushuhuda. Tumeona sisi ndio tunawatibu. Tumeshaanza kuona faida hata hao wachache ambao wamechanja. Tumeshaanza kuziona faida ya kuchanja tulioko hapa. Mtu ambaye hajachanja akiupata ule ugonjwa ni hatari, watu wanapoteza maisha. Usisubiri, kama ni kusubiri umesubiri vya kutosha. Mimi ninapozungumza hapa nimechanjwa. Sikupata homa, sikupata kichefuchefu, sikupata shida yoyote ile. Tunasubiri nini? Tuchanje. Serikali inatupenda na imeamua kutuletea chanjo, tuchanje. Niwaambieni ndugu zangu, sio ugonjwa wa kuusikia huu. Usikie tu kwa mbali lakini usikupate. Ukipata ndio utaelewa ninachokisema ni nini. Ni ugonjwa mbaya ukiupata. Tunakimbizana na mitungi ya oksijeni humu vibaya mno, lakini yani ukikatika oksijeni hata dakika moja haupo. Umeondoka. Sasa unasubiri nini? Tunasubiri nini? Hebu mniambie. Muelezwe nini? Muweze kuamini, muweze kuelewa. Naombeni sana sana sana. Si ndio ndugu zangu? Tumeelewana? Tumeelewana vizuri?